To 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 to, yeah. Urandiza ukambabaza, yeah. Urandiza ukambabaza, no no. Urandiza ukambabaza.
Yo, what's popping on my people? USA to the world wide. Leo tumetembelea pande za Bujumbura, Burundi. Tumekutana na Mnyamwezi, kijana anayechipukia sana, Godboy Hunter. Mambo ni aje?
Nice, tumshukuru Mungu bro.
Bana Godboy Hunter, tumepata kuangalia baadhi ya kazi zako kwenye platform za social media na tumekuja kuona ni kijana ambaye unakuja sana kwa kasi ndani ya Burundi. Unajiona wapi ndani ya miaka 5 mzee Godboy?
Da, najiona nafasi kubwa sana, najiona nipo sehemu kubwa sana yani.
Kwa mziki unaofanya Burundi, unahisi kwamba ni mziki utakuja kutengenezea maisha hapo siku za mbele au?
Ya, ni mziki ambao utakuja kunitengenezea maisha vizuri.
Au msanii gani unamwokopa sana ndani ya Burundi?
Da, sei wapo kuna vigogo viwili hapa ya hatari, lakini sio viwili tu, wapo wengi tu.
Hebu tutajie basi hivyo vigogo viwili ambavyo ukivisikia hata majina yake tu da, unakuwa una amani kabisa.
Wapo kuna Sat B, kuna Big Fizzo na wengine wao wanapiga kabisa.
Wao ndo wasanii ambao wewe ukiwasikia kabisa bana unakuwa una amani moyoni. Okay. Safari yako ya mziki umeanzia wapi?
Da, safari yangu ya muziki imeanzia nyumbani Nyanza.
Au Nyanza ni wilaya fulani ya Burundi, si ndio?
Wilaya fulani ya Burundi hivi, lakini hivi nafanyia muziki Bujumbura, hivi ndo penye nipo, ndo napambania.
Oh, okay. So far mpaka sasa una muda gani ndani ya industry ya mziki?
Na miaka 3 hivi nimeanza kuingia kwenye game.
Nyimbo yako ya kwanza iliyo trend unaweza ukatuambia jina lake?
Zipo, kuna hii nani Favorite.
Au hiyo ndo nyimbo ilipenya sana kitaa, si ndio?
Watu wengi wakaielewa sana.
Okay. Kuna project gani zinakuja hapa mbeleni?
Nice, wajiandalie kabisa, project zipo nyingi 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 tena sana.
Tumeona juzi kati hapa umeachia ngoma fulani amazing. Hiyo ngoma inaitwaje kwa mfano?
Inaitwa Urandiza.
Urandiza unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni unaniliza.
Ni true story kwamba kuna mtoto kakuliza au?
Muda ni idea tu.
Okay. So ngoma zako wewe unajiandikia mwenyewe au unaandikiwa na mtu?
Huwa najiandikia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kwa vocal uko vizuri, si ndio?
Ewa, nipo fresh kabisa.
Basi haitokuwa mbaya kama watazamaji wa Mkali Talk Show wakisikia vocal yako outside of studio.
Ivyo wakoze si sawa, nari niteze ko mvuye nk'idawa, kumbe wambona nk'icaha, nkirigo ndarira amaso nkiganyira.
E bana, umetisha sana, umetisha, umetisha sana.
Ndio.
Tumeona chupa lako limekimbiza sana na watoto wengi wa kike BJ, namaanisha Burundi, wameshare share kwenye TikTok, kwenye WhatsApp, uko IG pia na Facebook.
Asante sana.
Hii inakuwaje kwako? Inakupa mtazamo gani?
Da, ni kitu ambacho kinanifanya niendelee kabisa, ni kitu ambacho kinanifanya nijisikie vizuri, sababu kazi yangu naona wapo wanaifuatilia kwa sana.
Okay. So gharama za video hiyo hapo ulioitoa Urandiza, na ukichukulia pamoja na location pamoja na studio, unafikiri utakuwa ulikanyaga kama kwenye M ngapi hivi?
Da, I say ni siri.
Hiyo ni siri, siri ya kampuni, si ndio?
Ni siri ya kampuni.
Okay. Na una neno gani la mwisho la kuambia mashabiki wa Mkali Talk Show ili kuwapa ushawishi wa kufuatilia kazi zako?
Da, I say nawapa big up sana kwa kuwa wanakufuatilia na waendelee kufuatilia, na mi waende kwenye platform zangu.
Aha.
YouTube unaweza kuandika Godboy Hunter, Facebook page Godboy Hunter, Boomplay Godboy Hunter, TikTok Godboy Hunter, hata na sehemu zingine Instagram pote Godboy Hunter utanipata.
Okay, so kwa hiyo tunafanya ile kizazi sana, Wanyamwezi tunaingia hapo, tunamtafuta kijana wetu Godboy Hunter kutoka pande za Burundi na tunaangalia mafavorite zake, music zake ambazo zinazofanya vizuri ndani ya BJ.
Daise, nashukuru sana, big up sana, muendelee kuwa na roho kama hiyo kwa support yenu, asante.
Ebana, nilikuwa nikipiga story na mwanetu mmoja kutoka pande za Burundi, msanii anayekuja kwa kasi, msanii chipukizi ambaye anakimbiza sana pande hizo za Bujumbura, Burundi, East Africa. On mic nilikuwa mtu mzima mkali Johnny, wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata na mwenye kuongea sana wa make sense. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mkali mkali.
Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.